Usikose kutazama kila siku ya Jumapili asubuhi. Njoo pamoja tumshangilie Mungu wetu kwa mema anayotutendea kila siku. Utasikia neno la Mungu na shuhuda nyingi zinazotutia nguvu. Chagua Star TV, kituo kilicho bora. Star TV, blessed your day.
Na mpenzi mtazamaji wa kipindi cha Amka Tumsifu Mungu siku hii ya leo, ambao ni siku nzuri kabisa ya Jumapili, tumekutana hapa katika kipindi hiki, lakini kubwa zaidi ni kuzungumzia kuhusiana na The Profile, wasifu wa waimbaji. Na siku ya leo tuko na kwaya. Eti kwaya yenu inaitwaje? Cha?
Nikki Keys.
Haya, umesikia mwenyewe mtazamaji, hawa wanaitwa Chatumbo. Wanapatikana katika kanisa la Tanzania Assemblies of God lililopo maeneo ya Igombe. Ni kanisa ambalo linaongozwa na askofu wa jimbo la Mwanza Kaskazini, Rodrick Shaw, na hili ndo kanisa lake ambalo analisimamia. Na hawa ni waimbaji ambao wanapatikana mahali hapa. Ile mimi naitwa Grace Mbise, nikusihi tu mtazamaji usiondoke, ungana nasi mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki.
Nikki Keys.
Sasa twende tukawasikilize, nitarejea hapa kwa ajili ya kuzungumza mawili matatu kuhusiana na kwaya hii. Karibuni.
Tunza ushuhuda. Ha ha ha, Chatumbo. Chatumbo. Oh, Chatumbo. Chatumbo. Ha ha, Chatumbo. Chatumbo. Chatumbo ni Chatumbo. Unamuua ndugu yako kwa sababu Chatumbo. Unamsaliti Yesu kwa sababu Chatumbo. Unaikana imani kisa Chatumbo. Chatumboni, chatumboni, chatumboni. Chatumbo. Unakitumia vibaya hicho chakula, unakitumia vibaya hicho chakula. Ungejua siri yake, ungekitumia vizuri. Ungejua nguvu yake, ungekitumia vizuri. Mume akitoka kazini, cha kwanza ulizia cha tumbo, asipokipata hicho ugomvi huanzia hapo. Asipokipata hicho ugomvi huanzia hapo. Ili mama mkwe akuheshimu muandalie Chatumbo. Ili baba mkwe akuheshimu muandalie Chatumbo. Usipofanya hivyo upendo pale hakuna. Usipofanya hivyo ndoa yako majaribu. Chatumbo, Chatumbo. Shamunda, Chatumbo. That's the food. Chatumbo. There is a power in food. Chatumbo. Chatumbo.
Ukitaka watu wakupe pesa we wape, sherehe yako ipendeze wewe leta.
Chatumbo. Chatumbo.
Ukitaka mambo ya vulugike kikose,
Chatumbo.
mwenye suti na asiye na suti wote huvurugika.
Kumbuka ule wakati wa Yesu. Kumbuka ule wakati wa Yesu. Yesu alipobariki mikate na samaki wawili, vurugu zilitokea na watu kusukumana. Nunguniko kubwa la Waisraeli jangwani, Musa, tumekosa chakula, ni wapi tutakula? Musa, hatuna Chatumbo.
Kuna nguvu kwenye chakula, usimwage chakula, usitupe chakula, ndo kitu ambacho nimejifunza kupitia wimbo huu kwa siku hii ya leo. Njoo hapa. Nataka nithibitishe ule msemo ambao wanasemaga watu wanene wana sauti nzuri kabisa. Nipe.
Usimwage, usimwage, kuna nguvu, kuna nguvu.
Haya, asante, asante sana. Nilitaka nithibitishe kwamba ni yeye alikuwa anatuimbia pale ama ilikuwa sauti ya mtu mwingine, lakini nimeweza kupata kitu. Nasema watu wenye miili huwa wana sauti nzuri sana, na naona kama naanza kuthibitisha hilo. Mtazamaji, kama ndo unawasha runinga yako hivi sasa, tuko na kwaya ya Chatumbo kutoka kanisa la Tanzania Assemblies of God TAG Igombe, na leo katika The Profile tunazungumzia masuala mbalimbali ambayo yanahusu kwaya hii. Wakati nikiendelea kuzungumza, naomba mwenyekiti ama katibu sogea hapa mbele nikupe maiki tuweze kuzungumza mawili matatu. Sogea hapa mwenyekiti ama katibu tuweze kuzungumza mawili matatu kuhusiana na kwaya hii. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumia maiki yako tu, usiogope maana ndio hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Tungependa tufahamu majina yako kamili na nafasi yako hapa kwenye kwaya hii ya Chatumbo.
Okay, mimi naitwa Mr. Mkama Maboga na ni katibu wa kwaya hii ya Chatumbo.
Asante. Unaweza kutufahamisha pengine historia ya kwaya hii ilianza lini na hatua ambayo mmefikia hivi sasa?
Okay. Kwaya hii kihalisia ilianza mwaka 2011. Wakati huo basi tulikuwa waimbaji 7, lakini tumefanikiwa kutengeneza audio yetu ya Chatumbo mwaka 2019 ndio tukatengeneza audio yetu ya Chatumbo. Na baada ya hapo basi Mungu akatusaidia basi tukaweza kufanya video ambayo tulifanya mwaka 2023 hii ya Chatumbo.
Na mpaka sasa hivi kwenye kwaya hii mmeweza kutoa nyimbo ngapi na ziko kwenye mfumo gani?
Ina takribani nyimbo 8, na ndani ya nyimbo 8 ziko katika mfumo wa video. Na mpaka sasa hivi tunavyozungumza tumefanikiwa kuzindua, na basi nyimbo zetu ziko kwenye mitandao ya kijamii. Ukiingia kwenye mitandao ya kijamii YouTube, basi utakuta ukiandika tu Chatumbo TAG Kwaya, TAG Kwaya Igombe Chatumbo, basi utapata nyimbo zetu hapo. Mungu ametupa neema ya kupata hilo jina la Chatumbo, lakini pia lengo hasa ni tunaimba kwa sababu ya kuifundisha jamii. Kufundisha jamii kama unavyosikia, kufundisha jamii kwamba chakula kina nguvu, na chakula kina nguvu, chakula kinaua, na chakula pia kina Mungu anapitia chakula kuwabariki watu. Unaona, kwa maana kwamba ukikitumia chakula vizuri Mungu anakubariki, na ukikitumia chakula vibaya basi pia kina madhara. Ndio maana unaona nyimbo zetu, yani ujumbe wetu sana sana unadili kwenye chakula kina nguvu, chakula Mungu anabariki watu kupitia chakula. Nadhani
Pengine mapokeo ya watu kuhusiana na kuita kwaya yenu Chatumbo ama na kutoa wimbo ambao unaitwa Chatumbo, pengine mapokeo ya wanakwaya wenyewe lakini na watu wengine yakoje?
Kihalisia ni kwamba mapokeo wanakwaya pia wameyapokea vizuri, maana kihalisia ni wimbo mpya na ni utunzi ambao ni tofauti na tunzi zingine. Ndugu mtangazaji, ukiandika Chatumbo, nadhani tangu dunia ianze huwezi ukapata wimbo mwingine mwenye ujumbe huo. Lakini kuna nyimbo fulani, kuna nyimbo kwa mfano ukiandika Majaribu unakuta waimbaji wameimba karibia 20, wote wameimba Majaribu, wanatofautiana tu katika namna ya, lakini ukiandika Chatumbo unaipata TAG Igombe Kwaya ndio ina ujumbe huo tu.
Hakuna mtu mwingine ambaye ameweza kuimba wimbo huu na wala hili jina huwezi ukalipata kwenye kwaya nyingine yoyote. Kwa hiyo nakwambia ni ubunifu wa hali ya juu ambao umeifanya kwaya hii inaenda kwa jina la Chatumbo, na wametoa wimbo wao unaoitwa Chatumbo, ukiwa ndio wimbo ambao umebeba album, sio? Ehe, umebeba albamu yao ya Chatumbo. Kwaya yenyewe inaitwa Chatumbo, wimbo wenyewe unaitwa Chatumbo, albamu yenyewe inaitwa Chatumbo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Wewe ni nani kwenye hii kwaya?
Mimi ni kama solo aliyopo huko sasa hivi, tukiwa na wenzangu tunashirikiana kwa pamoja.
Labda katika wimbo huu ambao umeuimba na nimeona umelidi kuanzia mwanzo kule sehemu nyingi nyingi, kitu gani ambacho unahisi umejifunza kwenye nafasi yako kama solo?
Nimejifunza vitu vingi na vitu hivyo vimenisaidia hata katika jamii kuelimisha kwamba kuna wakati mwingine tusipende kumwaga vyakula, na tuwape wale wasiojiweza vyakula, maana kuna
Aya, asante sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Naitwa Monica.
Monica, hebu tupe kitu gani ambacho kwenye wimbo huu wa Chatumbo umejifunza na ukaona kwamba kinaenda na uhalisia wa maisha yetu.
Mimi kitu nilichojifunza katika wimbo huu, uhalisia uliopo, hata kama ni sherehe, kama haina chakula hutawaona watu, na hata kama ni msiba, kama chakula hakipo cha kutosha, watu hutawaona.
Haya, huyo ni Monica anakwambia kitu ambacho amekiona kwenye wimbo huu. Chakula ni kitu cha maana katika maeneo yetu, katika misiba, katika sherehe yoyote ile. Usipoweka chakula basi hautawaona watu. Anasema kwenye chakula, kwenye harusi ya fulani tulikula na kusaza. Huyu msiba haukuwa hata na chakula. Chakula chenyewe walipika kidogo wakapata wachache. Mtazamaji, tunaenda break fupi, tunapata wimbo mwingine alafu nitarejea hapa sasa kuendelea kuzungumza mengi zaidi kupitia kwaya hii ya Chatumbo ambayo inapatikana katika kanisa la Tanzania Assemblies of God TAG Gombe. Kwaya yenyewe inaenda kwa jina la Chatumbo. Twende tukasikilize wimbo mwingine na kisha tutarejea hapa.
Mungu wetu, tunakupa heshima na utukufu kwa mambo mengi makubwa uliyoyatenda na unaozidi kutenda. Ulifanya njia pasipo na njia katika ile bahari ya Shamu. Ulimponya Shadrach, Meshach na Abednego katika lile tanuru la moto. Ulimponya Daniel katika lile tundu la simba. Hakika umeyafanya makubwa na unazidi kuyafanya. Tunakurudishia sifa, heshima hata sasa, kwa kuwa wewe ni Ebeneza wetu. Haleluya, haleluya.
Wastahili sifa Bwana wangu wa kuabudiwa milele yote, wa kupewa sifa wewe Mungu wangu milele yote. Wastahili sifa Bwana wangu wa kuabudiwa milele yote, wa kupewa sifa Sifu Mungu wangu milele yote, wewe ni baba yangu, baba yangu, baba yangu, baba yangu, baba yangu, umetenda mema kwangu, umetenda mema kwangu, umetenda mema. Nitakusifu Mungu wangu milele yote, wewe ni baba yangu, baba yangu, baba yangu, baba yangu, baba yangu.
Nilikuwa najaribu kuangalia watu walipokuwa wanacheza na yeye nikajaribu kumwangalia, maana nilikuwa naangalia kaumri kake kameanza kusogea. Anasema kashaanza kutuma tafadhali nipigie, ila bwana mzee bado una mazoezi sana.
Mazoezi ninayo.
Haya, wewe naambiwa ni miongoni mwa waanzilishi wa kwaya hii. Tunaomba tufahamu maono yako wakati tunaangalia kule, maono yaliyowasukuma mpaka mkaanzisha kwaya hii.
Kuanzisha kwaya hii ni Mungu tu ambaye tulitamani kwamba hatuwezi tukawa na kanisa pasipo kwaya, lakini tukaona kwamba kwa sababu tumekuwa na kanisa tuombe basi Mungu ili atufanikishe kuwa pamoja na kwaya. Ndio maana tuko hapa kwa ajili ya kumhubiri Kristo kupitia uimbaji wa kwaya hii.
Malengo ambayo mlikuwa mnayatarajia kwenye kwaya hii wakati mnaianzisha, pengine unaweza kutuambia imetimia kwa asilimia ngapi?
Ya malengo ambayo tulikuwa tunategemea kwa kweli ni kwamba tulitamani kwamba tuhubiri Injili kwa njia ya uimbaji kuwafikia watu ili wamjue Kristo, wapate kumwamini na kupata kuokolewa. Kwa sasa hivi bado dunia imekuwa na mchanganyiko, lakini bado tunasema ya kwamba bado Yesu yupo na anaweza kupitia uimbaji watu wanapata kukombolewa na kuokoka.
Malengo ambayo mmeyapanga sasa ya kuhubiri Injili kupitia njia ya waimbaji, unahisi mmeyatimiza kwa asilimia ngapi?
Malengo ambayo kwa kweli kupitia uimbaji, malengo ambayo tulikuwa nayo hatujayatimiza sana kwa sehemu kubwa, kwa sababu tulitarajia ya kwamba tuweze kuwafikia watu hadi taifa lingine, lakini bado hatujafanya hivyo kwa sababu ndivyo tunavyoanza sasa, na kwa sababu tunamtumaini Mungu tutaweza kuyatimiza malengo hayo, kwa sababu Mungu bado tunaendelea kumtegemea na kumtumaini.
Nini kimekwamisha mpaka sasa hivi mjafikia kuhubiria watu nje ya Tanzania?
Ni kwa sababu ya miundombinu, yawezekana fedha ilikuwa ni shida kuipata, na ndio maana tumeanza sasa.
Lengo ni Injili ifike kwa watu wote ulimwenguni. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Unaitwa nani?
Naitwa Peter Paulo.
Hebu tuambie Peter, nini wewe kilikusukuma mpaka ukaamua kujiunga na kwaya hii? Tena kwanza tufahamu ulijiunga lini na nini ambacho kilikusukuma kujiunga na kwaya hii?
Kwanza kwa hii nilijiunga 2018. Kilichonisukuma kwa sababu mimi bado kijana. Pia nilikuja kuangalia vijana wengi wanaishia kwenye makundi ambayo sio sahihi. Kwa upande wangu nikaona nikielekea huku sehemu sahihi, Mungu atanifunika na baraka zaidi na zaidi, nitabarikiwa.
Yale ambayo ulitamani kuyakuta na kuyafanyia kazi, je, umefanikiwa?
Ninafanikiwa na bado naendelea kuyaona Mungu akitenda ndani yangu.
Haya, unaitwa nani na unaimba nafasi ya ngapi ama sauti ya ngapi?
Mimi naimba sauti ya tatu. Naitwa Mariamu Joseph.
Mariam Joseph anatetemeka. Mariam, hebu tuambie wewe malengo ambayo ulitamani kwenye kwaya hii umefanikisha kwa asilimia ngapi?
Yaani mimi kwenye nafasi hii ya kuimba kwaya nimefanikisha kwa asilimia.
Huyo ni Mariamu.
Hiyo ni Mariamu ameishia hapo. Haya.
Kwa majina naitwa Fatuma, katika kwaya hii naimba sauti ya kwanza.
Hebu tupe kidogo sauti ya kwanza kwenye wimbo huu ambao umeisha. Kidogo tu.
Uliumba ulimwengu, sifa ni zako Bwana. Uliniumba kwa mfano wako, sifa ni zako.
Haya, Fatuma, tuambie katika sauti yako ya kwanza ulianza kuimba lini kwanza? Na uliwahi kubadilika kutoka kwenye sauti ya kwanza lesi ukaambiwa imba sauti nyingine?
Ya kwanza nimeanza kuimba mwaka 2009, lakini pia nina uwezo wa kuimba sauti nyingine.
Sauti ngapi?
Sauti ya pili ninaweza, ya tatu kiasi.
Haya, tuambie kitu ambacho unajivunia wewe kuwepo kwenye kwaya hii.
Kitu ambacho najivunia kuwa kwenye kwaya ya Chatumbo TAG Igombe, namba moja, inanifanya niwe karibu na Mungu zaidi. Lakini pia ninapomwimbia Bwana Yesu ninajisikia raha kwa sababu ni mahali pa kujidaia mimi kama mimi. Ukiangalia watu wengine wanacheza miziki mingine mbalimbali ambayo inaleta hatarishi kwenye maisha yao, lakini mimi ninajivunia napocheza ndani ya Yesu.
Haya, asante sana. Haya, tumpigie makofi jamani Fatuma. Haya, msogee huku, sogeeni kidogo huku ni lakini tuanze na kiongozi wa nidhamu. Hatuambie swala la nidhamu analishughulikiaje katika kwaya hii. Karibu sana.
Asante ndugu mtangazaji. Tunatakiwa kuishi maisha ya kumpendeza Mungu na kumheshimu na kumtii, kwa sababu hata ile vaa yetu kama wanakwaya tunatakiwa tuvae kumaanisha kwamba sisi ni watu ambao tunamtangaza Yesu Kristo, kwa sababu hata ya mavazi yetu. Lakini si hicho tu, ni kwamba hatuwezi tukakomea kuvaa, lakini hata roho zetu ziwe safi mbele za Mwenyezi Mungu, kwa sababu mimi ndiye Bwana nidhamu. Japokuwa ninajaribu kutoa msaada, lakini mtoa msaada mkubwa ni Yesu Kristo ambaye tunaendelea pia hata kumwambia kwa njia ya maombi.
Haya, labda pengine kiongozi wa nidhamu tuambie changamoto ambayo umewahi kukumbana nayo katika swala hili la kurekebisha nidhamu katika kwaya yako.
Changamoto kwa kweli huwa haikosi kwenye watu wengi, changamoto huwa haikosi. Changamoto huwa inapatikana pale ambapo saa nyingine mtu mwingine unaweza ukamwambia jambo lakini asikuelewe. Lakini changamoto hiyo si kwamba mimi ninaweza nikaimaliza. Yawezekana kweli mimi kama mwanadamu ninaiona kwamba ni changamoto kubwa, ninaiacha, naendelea kumwambia Mungu kwamba Mungu ingilia kati jambo hili na changamoto hii, Mungu ingilia kati ili uiondoe kwenye kwaya yetu, ili Mungu tuweze kumuona kwa ajili ya kwaya hii.
Haya, asante, ubarikiwe sana. Unaweza kurudi kwenye nafasi yako. Niendelee na katibu hapa. Tuambie swala la mazoezi kwanza, nyie huwa mnalifanyaje hasa katika kwaya yenu swala la mazoezi?
Kihalisia sisi mazoezi tuna ratiba ya mazoezi yetu kwa wiki. Huwa tunafanya siku ya Jumatano kuanzia ile mida ya saa 9:30 mpaka saa 11:30, na pia huwa tunafanya siku ya Jumamosi kwa ajili ya maandalizi ya ibada ya Jumapili. Pia na yenyewe anaanza saa 11, saa 9:30 mpaka saa 11:30.
Haya, pengine nimechelewa kuja kwenye zoezi ama sijafika na sijatoa taarifa yoyote, hatua gani ambazo huwa mnazichukua?
Okay, sisi kama kwaya, kama kikundi cha kwaya, wakati tunaendelea kumtumikia Mungu pia tuna sheria ndogo ndogo ambazo kanuni tumeziweka ili ziweze kutufikisha pale ambapo tunatamani kufika. Kwa hiyo tumejiwekea kanuni na utaratibu wetu kwamba mwimbaji asipofika kwenye mazoezi bila taarifa yoyote kwa kiongozi, basi atawajibika. Kuna sheria inamwajibisha. Na asipohudhuria mazoezi Jumatano pamoja na Jumamosi, basi huwa tunamsimamisha kufanya huduma ndani ya wiki mbili.
Sasa mtu akirudia kosa mnafanyeje? Kosa ilikuwa ni endelevu.
Okay, ni kwamba sisi utaratibu wetu ni kwamba yani mtu akirudia rudia, akijirudia rudia mara nyingi, kwa kweli huwa tunachukua hatua kali. Yani tunaweza tukamfuta kabisa kwenye hii huduma, na akafanya shughuli nyingine. Lakini mimi kama kiongozi kwenye kwaya yangu haijawahi kujitokeza hiyo.
Haya, Mungu akubariki sana.
Yes.
Kwaya ikisha kuwa na vijana wengi, kuna wamama, wababa hawezi kujiunga kwa sababu wanasema vijana wanawapelekesha. Vipi pale ambapo inatoka style alafu vijana ndio mmeitoa, inapokelewaje na wale watu wazima wenzangu kule? Anza na majina yako.
Kwa majina naitwa Isaac Bandoma. Swala la staili inapoletwa, kama sisi vijana tunaipokea vizuri na tutaipenda. Na tukishaipenda, hata akina mama hawa unawaona lazima waipende, kwa sababu itakuwa ni staili nzuri, itafanya sisi wote kwa pamoja tukicheza tutaonekana kwamba wote tuko kitu kimoja. Sasa lazima wajitahidi wacheze na wao tuwe kama, yani wawe kama sisi.
Style mmeileta nyie vijana, mnaona ni nzuri, inachangamsha, lakini mnaambiwa hii mbona kama ya kina nani kule duniani. Tuanze na majina.
Kwa majina naitwa Baraka Sospeter Mkama. Ni miongoni mwa wanakwaya wa Chatumbo. Sisi kama vijana na isitoshe wote tu safari moja kuelekea mbinguni, lazima tutii maono na ushauri kutoka kwa viongozi. Kwa hiyo tukileta kitu ambacho kinaonekana kinaenda tofauti na utaratibu au wa kanisa au kisipendwe na watu na wazee, lazima tuache, tuangalie kitu ambacho kitapokelewa na watu watabarikiwa na watafarijika.
Asante, ubarikiwe sana. Zoezi limepangwa ni kila Ijumaa ama ni kila Jumanne saa 10 kamili, wewe unakuja saa 11. Hebu tuambie wewe kama mama, ili likoje kwanza kwako na kwa mama wenzio? Pandisha kidogo hiyo mic, tuanze na majina yako.
Kwa majina naitwa Priska Stefano. Mimi ni mama kati ya kwaya hii na mimi ni mmojawapo kati ya waanzilishi wa kwaya hii. Kihalisia, kwa habari ya muda kama unavyosema, ni kweli wa mama wakati mwingine tunakuwa nyuma sana, lakini ashukuriwe Mungu, katika kwaya hii wa mama tuliomo tuko waaminifu, tunawasikiliza viongozi wetu katika muda tunaokuwa tumekubaliana, hakika tunafika kwa wakati.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Labda tuambie wewe kwenye swala la muda kama mwanamke huwa unalizingatiaje?
Mimi kwenye swala la muda, kweli mimi ni mama, nina familia, lakini ninapojua kwamba leo ni siku ya zoezi, ninapangilia mambo yangu mapema, ninaamka mapema, napangilia mambo yangu mapema na ninafika kwenye zoezi kwa wakati. Maana najua nisipofika kwa wakati faini inanihusu.
Kuna faini tena? Shilingi ngapi?
Ipo faini. Kuna faini 1000.
Kwa hiyo leo nisipofika kwa wakati natoa 1000. Jumamosi nimechelewa natoa 1000. Jumanne nimechelewa natoa 1000, 3000. Mna hela.
Zitakuuma tu, hautachelewa.
Ila mna hela. Unaitwa nani mama?
Naitwa Dorcas.
Norcas. Tuna imani kama watoto ndo wanatuchelewesha, ila tunawasingizia watoto kwamba nilikuwa namwandaa mtoto nikachelewa, ama mtoto sijui wakati najiandaa akafanya hivi. Hebu tuambie hili swali leo unalichukuliaje na huwa unafanyaje?
Upande wangu namshukuru Mungu, nina watoto wawili lakini bado na katoto kadogo nanyonyesha, lakini namshukuru Mungu napangilia muda wangu. Kama ni siku ya zoezi natakiwa niamke mapema niende kwenye shughuli zangu, lakini baadaye ni balance muda nije kwenye zoezi. Kwa upande wa muda namshukuru Mungu, najitahidi.
Haya. Na unafanikiwa.
Yes.
Mungu akubariki sana. Haya. Hao ni kwaya ya Chatumbo kutoka kanisa la Tanzania Assemblies of God TAG linalopatikana maeneo ya Igombe hapa mkoani Mwanza katika wilaya ya Ilemela. Tumeendelea kujifunza mengi katika kwaya hii, lakini pia wewe mtazamaji, kama utakuwa na ushauri, utakuwa na maoni, utakuwa na mapendekezo, utakuwa na swali lolote ambalo unatamani kulifahamu kwenye kwaya hii, tafadhali unaweza ukatuma ujumbe wako kupitia namba ambazo unaziona juu ya runinga yako. Nini ambacho unatamani kufahamu kupitia kwaya ya Chatumbo, na wewe una wasiwasi ama unajiuliza why Chatumbo, why Chatumbo, unaweza ukatuma ujumbe wako hapo na ujumbe wako utatufikia na sisi tutausoma. Lakini pia viongozi ama wanakwaya hawa, kama ni swala ambalo unahitaji lese kualika katika mikutano, kualika katika shughuli mbalimbali, tutawafikishia na tutakuunganisha nao moja kwa moja, utaweza kuzungumza nao na kufanikisha lile ambalo unalihitaji. Tumeweza kusikia mengi kupitia kwaya hii ya Chatumbo. Tumeweza kujifunza mengi, tumeweza kuona mengi, tumeweza kuona nyimbo zao ambazo wanazitumia ama wanazitumia kumsifu Mungu, kuhubiri Injili na kuwafikia watu mbalimbali. Kwanza jipigieni makofi. Ila mmependeza sana. Nisiondoke sijawaambia hiki, ila kuna mtu wangu mmoja amesema swala la umependeza inabidi lifutwe, ila mimi naomba niwaambie mmependeza sana. Mungu awabariki sana. Haya mtazamaji, sisi hatuna la ziada kwa siku hii ya leo katika The Profile. Tumeweza kuzungumza mengi, umeweza kujionea mengi na umeweza kuwaona waimbaji hawa ama wanakwaya hawa ambao wanapatikana katika kanisa la Tanzania Assemblies of God TAG Igombe, wanaokwenda kwa jina la Chatumbo hao. Mimi naitwa Grace Mbise, tukutane wakati mwingine, lakini nisikuache hivi hivi, nikuache na wimbo mmoja hapa wa waimbaji hawa. Kwa heri, tutakutana baadaye kidogo.
Sauti ya kamanda.
Kulia, geuka,
Hey! Sauti ya kamanda.
kushoto, geuka,
Yes. Yeah.
kulia, geuka,
Kulia, kulia, kushoto geuka.
kushoto, geuka.
Kiwa vitani tunapangwa, wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne mpaka wa mwisho.
Sauti ya kamanda ikilia,
Kulia, geuka.
yule wa kwanza atakuwa wa mwisho.
Ah.
Sauti ya kamanda ikilia,
Kushoto geuka.
yule wa mwisho atakuwa wa kwanza.
Nifanye nini ili niwe wa kwanza? Maana sitamani kuwa wa mwisho.